Mungu ametutoa mbali. God is good all the time. Utii unasababisha mwanadamu afanyike roho wakati yuko kwenye mwili. Nikwambie, wa kwanza kuharibu ibada aliacha utii. Remind you, kama Mungu ameweka mtoto mfuta machozi ndani yako, usizani wewe utaanza tu kutokulia. Utalia wewe, atalia huyo mtoto. Mungu anataka utii.
Simba wa Yuda, Yesu
Yes. Unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana, haleluya. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana. Makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. God is good all the times. Watu wa Mungu mmepoa, nasema haleluya. God is good all the times and that is nature. Wow. Tukae. Makofi kwa Yesu wakati unakaa. Praise Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri. Amina. Nitawashonea uniform nzuri sana. Tashona uniform za praise nzuri. Tashona vitenge vizuri. Makofi kwa Yesu. Praise, wangapi wanapenda vitenge? Mbona kuna wengine wamenuna? Bwana Yesu asifiwe. Niwashonee vitenge. Hallelujah. God is good all the times. Na mtu anayecheza vizuri pia tutampa naye kitenge. Hallelujah. God is good all the times. Ninayo furaha kukwambia Jumapili hii tunatimiza mwaka mmoja. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. Nimeona baadhi ya wenzangu wamefanya anniversary za miaka 10, ziko very powerful. Kanisa imekuwa makubwa kutoka hapa mpaka kwenye bati ni futi 20, makanisa makubwa kweli kweli, lakini hapa tulipofika mpaka leo yeye ni Ebeneza. Nasema kwa mwaka mmoja kufika hapa, yeye ni Ebeneza. Haleluya, haleluya. Mungu ametutoa mbali na Mungu anatupeleka mbali. Nasema tunapoelekea ni mbali sana. Haleluya. God is good all the times and that is his nature. Wow. Nikutie moyo mtu wa Mungu juu ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Kutakuwa kuna siku tatu za kambi ya maombi mahali hapa. Amina. Toa Biblia yako na notebook yako. Tunapoenda kuingia kwenye somo zuri la siku ya leo, ambalo hili somo litakuwa maisha yako ya kesho na ya milele. Amina. Kwa hiyo natamani sana mwenye Biblia, mwenye notebook, mwenye peni aishike tunapokwenda kujifunza somo linaloitwa utii. Hallelujah. The Lord is good. Obedience, utii. Watoto mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. God is good. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8 ndio andiko la utangulizi La somo la utii. Kwa nini Mungu anataka ujifunze utii? Kwa sababu kuna kitu anataka kutimiza, lakini kwa kadiri ya kutokutii kwako Mungu ataendelea kuchelewa kutimiza. Ninajua mpaka umefika kwenye kanisa hili siku ya leo, tayari Mungu alishakusemesha kitu. Mpo wote, najua hakuna mtu ndani ambaye aliyekusemeshwa na Mungu. Sasa kazi yako ni utii, alafu kazi ya Mungu ni kutimiza. Kwa hiyo unapoenda kufundisha utii, inakuja na nguvu ya wewe kwanza, sio kujaribiwa. Mungu hatakuwa anakujaribu kufanya hey, ili utii. No, Mungu atakuletea very gentle voice. Mungu wetu ni Mungu mkarimu, ndio maana akaweka ofisi ya uchungaji. Amina.
Yohana 7 mstari wa 3.
Yes.
Nayo inasema huwaponya waliopondeka moyo na kuyaganga majeraha yao.
Huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tupo kwenye kizazi cha watu wengi waliopondeka mioyo na wengi wana majeraha. Mungu anataka akakutumie wewe kuwaponya, lakini Mungu anaendelea kukwama katika mpango mkakati kwa sababu anakosa mtu mtii. Anasema nipate wapi kuhani mwaminifu atakayetengeneza palipobomoka? Sio kila boma ni nyumba. Kuna boma ambayo ni moyo wa mtu, ameshavunjia uaminifu watu wote, maana alishaamini sana watu na wote wakamkengeuka. Sasa Mungu anaita kuhani mmoja atakayetii. Unapotii unaendeleza kazi ya creation. Amina. Nasema unapoitii sauti ya Mungu, unafanya mpango wa Mungu ambao upo katika ulimwengu wa roho utimie kwenye ulimwengu wa mwili. Mungu anatafuta mwili ili atimize kusudi hapa duniani. Huo mwili anataka huo ukawe obedience, maana yake ukafe katika desire zako, alafu ukafufuke katika kumtii yeye. Amina. Wafilipi 2:6-8. Naomba unisomee msomaji wangu.
Nayo inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuko na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa na utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Akajifanya hana utukufu, maana yake utukufu alikuwa nao, lakini akajifanya kama hana. Ndio maana siku Yesu anakamatwa, Petro anamtetea kwa kisu, anamwambia nisikilize Petro, baba yangu ana majeshi 12 ya malaika mbinguni, nilikuwa naweza kuyaagiza yashuke hapa. Ile sio assumption, ni reality. Nilikuwa naweza kushusha jeshi hapa, sasa hizi pakawa vilio na watu wote hawa wakaangamia, lakini nimeamua kutii kwa sababu nimekuja ili Mungu atimize kitu. Amina. Kwa hiyo sio kama utukufu Yesu aliuacha mbinguni. Nisikilize mtakatifu, Mungu akikutaka utii, sio kwamba anakuvua utukufu, ni kwamba anataka kutimiza lengo, amekufanya mlango. Amina. Amina. Mungu amekufanya mlango. Ndio maana kuna kipindi nitakufunulia kimaandiko, utakuja kugundua sio kila kumtii Mungu kutaleta raha ya moyo. Sio kila kumtii Mungu kutafuta machozi. Kuna kutii Mungu ambako kutakufanya pia ulie kidogo. Amina. Kuna watu kwa sababu ya kumtii Mungu wamepoteza marafiki. Kuna watu kwa sababu ya kumfuata Mungu wamekuwa wapweke kwa kipindi fulani, lakini haimaanishi hicho kipindi kitadumu. Hicho kipindi kinapita kwa sababu mtii anafanyika mlango wa ulimwengu wa roho. Amina. Anayetii anafanyika mlango. Amina. Mstari wa 8.
Mstari wa 8 anasema tena,
Rudia wa 7, alafu utaenda wa 8.
mstari wa 7, bali alijifanya kuwa na utukufu, akatoa namna mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama wanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti,
Bwana Yesu asifiwe. Akawa mtii hata mauti, na mauti ya nini? Ya msalaba.
mauti ya msalaba.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Yesu ameishi na Yusufu akiwa akimwamkia kama baba, ili hali anajua kabisa yeye ndo sababu ya Yusufu kutoka kwenye shina la Daudi. Sijui kama nimeeleweka. Nasema Yusufu ambaye anasemekana yeye ndo sababu ya Yesu kuitwa kutoka kwenye shina la Daudi, alikuwa anamlea ambaye amekuwa sababu ya yeye kuwepo, akawa anamkuza Yesu, anakimbia naye Misri, anarudi naye huku. Ile roho ya utii kutoka kwa Yesu inamuaffect mpaka Yusufu anatokewa kwenye ndoto na malaika twice, anatii. Amina. Kuna watu mmeshaoteshwa ndoto na Mungu, mmeshaelezwa maelekezo na Mungu, na unasema sitayafanyia kazi mpaka mchungaji anijibu. Umepotea. Mtu wa Mungu, Mungu akishakuletea ndoto, unaweza ukaingia kwenye maombi kumwadisia Mungu kabla ya mtumishi, na Mungu akaleta mtafsiri. Umewahi kunitumia message ama umewahi kumtumia mtumishi message, nimeota hivi na hivi, nikichelewa piga magoti vile vile ulivyoota, mwelezee ambaye alikuotesha, kwa kuwa alikuotesha anaweza kukutafsiria. Utii unasababisha mwanadamu afanyike roho wakati yuko kwenye mwili. Tumeumbwa tuabudu, hauwezi ukaabudu bila utii. Amina. Biblia inasema mliumbwa ili muabudu. Nikwambie, wa kwanza kuharibu ibada aliacha utii. Wa kwanza kuharibu ibada aliacha utii. Na ili ibada iwe endelevu kwenye maisha yako ni lazima utii uwe endelevu. Amina. You are created to worship. Baada ya siku hizi tatu hatutabaki kama tulivyo milele. Nataka nikwambie kuna kitu kinaongezwa kikubwa, maana tupo katika wiki ya utii, na katika wiki ya utii itazaa mwezi wa utimilifu. Haleluya. Ndio maana Mungu ameleta somo la utii. Najua katikati yetu kuna watu sasa hizi wanatii, na kabla ya kuja kwenye ibada anabidi kufanya maamuzi kati ya kumkwaza mtu ama kujikwaza mwenyewe ama kupoteza kitu fulani, lakini bado afike kwenye ibada. Amina. Haupotezi muda wako mtu wa Mungu, unakuja kusikia kutoka kwa Mungu na kuna kitu unakijenga kwa ajili ya kesho yako. Nakupa ushuhuda. Nikiwa katika mwaka wa mwanzoni, miaka ya mwanzoni kuokoka, nilikuwa nafanya kazi ofisi ambayo lazima nitoke saa 12 jioni. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Lazima nitoke saa 12 kamili jioni, lakini kwa sababu ya kile ambacho nilikuwa nakitaka kwa Mungu, ile ofisi nilikuwa sifuatiliwi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio mpata editiwa. Okay. Bosi wangu anaenda kuona, hakuna shida. Lakini sasa hizi sipo kazini kwake tena. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku nilikuwa nafunga ofisi saa 11 ili niwahi ibada. Nilikuwa mhudumu wa kwanza kufika na kupanga ibada, ili hali nimetoroka kazini kwa mwaka mzima, kwa sababu kuna mafuta nilikuwa najaza, najua kuna umbali naenda kusafiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umbali utasafiri na familia, kuna umbali utasafiri binafsi. Huo umbali utakaosafiri binafsi unaweza ukaanza na upweke leo, lakini kesho ukazaa majibu. Mtii Mungu kuliko mwanadamu. Nasema itii desire, ile zeal Mungu aliyoiweka ndani yako, itii, ikibidi kuumia kidogo kwa sababu ya leo ambayo unaijenga kesho iliyokuwa bright. Anza kutii sasa hizi. Kuna watu kwenye viuno vyao wamebeba watu wakubwa, lazima wataanza kutii leo. Amina. Nasema kuna watu wameshazaa hao watu wakubwa, lazima wataanza kutii leo. Kuna wengine waliahidiwa na Mungu utimilifu ukaenda kwa wajukuu. Nisikilize mtakatifu, Mungu ameshakuachilia aina fulani ya maisha, atakuinua, lakini mind you, kama Mungu ameweka mtoto mfuta machozi ndani yako, usizani wewe utaanza tu kutokulia, utalia wewe, atalia huyo mtoto. Mungu anataka utii. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
Warumi sura 10 mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema imani chanzo chake ni kusikia. Hebu jitahidi mtu wa Mungu, kuna maandiko yasiwe tu kwenye Biblia. Andiko kama hili linakaa moyoni. Mimi ukiniamsha muda wote ukiniambia Warumi 10:17 inasemaje? Nasema basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Amina. Ndio inavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia hakuna maana kama hakuna utii. Sawa? Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kusikia kunapokuja kwa neno la Mungu pasipoambatana na utii wako, kusikia huko hakuna maana. Watu waliopo mahali hapa ambao kuna changamoto labda ulizaliwa nayo, kuna weakness ulizaliwa nayo, ama kuna battle ambayo ulipigana toka utotoni. Nikwambie kitu, hiyo battle inafuataga neno, haifuati mtu, inafuata neno la Mungu ndani. Amina. Kuna watu wana neno ndani kabla ya wao kujua kama lipo, na kwa sababu hujalijua haimaanishi shetani hata kushambulia. Shetani anashambulia kwa sababu anajua nikimwacha ili neno litachipuka na litafanyika mwili, watu wataona utukufu wa Mungu wake. Sasa kabla utukufu wa Mungu haujaonekana, nitahakikisha na mpinga. Amina.
Yaani huyo bibi aliingia kwenye ardhi mzima. Wale watu wengine walichanganyikiwa, walikimbia wamechanganyikiwa. Wengine walipotea mbali sana kama wameona simba. Lakini kutokea pale anasema alipotia nia tu kusoma medicine, of which amesoma na amegraduate. Lakini alipotia nia kuanza kumtumikia Mungu, vita ikawa kali. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wenye neno la Mungu ndani, historia zao haziwezi zikaeleweka. Historia zao zingine haziwezi zikatamkwa kwenye umati. And it is okay, unaweza usitamke kwenye umati. Mungu akukuitia kuitamka kwenye umati. Kuna baadhi ya vipande vya historia yako ambavyo vikitolewa vikagusa kwenye umati ndio vinasaidia. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na umri wa miaka 7 mpaka 8 nilikuwa naweza kulala chumba hichi nikahema, chumba cha pili wakasikia kama niko pale mtu nyuma, kwa sababu ya chronic asthma. Naongelea mimi mwenyewe. Asthma ilikuwa inanisumbua, kifua kikawa kinanisumbua sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa haipiti mwezi bila kuumwa malaria. Haipiti mwezi. Najua kabisa kwamba mwezi wa 8 ni lazima, mwezi wa 9 ni lazima, mwezi wa 10 ni lazima. Nilikuwa nikiumwa sana. Aliyebeba neno, kuna changamoto lazima atapita tu. Kama umebeba neno, lazima kuna historia utapita. Kama umebeba neno, ukianza kupursue utii wa Mungu, haiwezi ikawa rahisi kama unavyofikiria. Napoendelea mbele nitakuchambulia utii unazaaga kibali, lakini sio kila kibali kinazaa kicheko. Kuna kibali kinazaa machozi, ndio nakopeleka. Amina. Kuna watu katikati yetu humu wanakuambia, wanasema, mtumishi, mimi kila ofisi nikifika lazima watu wanichukie. Lazima nikae hata mwezi, lakini lazima nikifika tu mwezi wa pili kuna watu watainuka watakuwa na chuki na mimi. Haimaanishi umepakwa mavi mtu wa Mungu, haimaanishi unachukiwa ndio umekosa kibali. Utii unazaaga favor. Obedience is the mother of favor. Amina. Lakini amina. Lakini kuna favor inayosababisha machozi. Haimaanishi hiyo favor haijatoka kwa Mungu. Kuna favor inayovuta watu wa kuloge. Kuna favor ambayo inavuta watu wa kunenea mabaya. Haimaanishi na Mungu amenena baya. Kumbuka Balaamu alikodiwa ili aliloge taifa la Israeli, lakini alipokuwa katika kuloga, Mungu akashika kinywa chake akawa analibariki. Amina. Kuna watu Mungu anawashika vinywa vyao wakati wa kukulaani wanakubariki. Lakini ukiwaona kwa nje unajua kabisa huyu analaani. Bwana Yesu apewe sifa. Utii ambao unaanza kujifunza leo unazaa kibali. Kibali ambacho tunakiongelea ni kibali cha kimungu ambacho kinatengenezwa. Kibali cha kimungu hakikai tu hivyo hivyo siku zote, kinaweza kikakua, kinaweza kikapungua. Amina. Mungu akakupe kibali leo kwa jina la Yesu. Fungua pamoja nami Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza.
Waebrania sura 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hauwezi kuwa na uhakika na mambo yanayotarajiwa usiyoyatii. Amina. Mambo yanayotarajiwa yana shape namna yako ya kula. Amina. Your purpose can shape your diet. Amina. Your purpose can shape your diet. Kuna watu Mungu ameshawashuhudia acha kula red meat. Kuna watu Mungu ameshaanza kuwashuhudia acha marafiki fulani. Kama hautatii utaendelea kukaa kwenye ile ile sehemu ambayo Mungu ametaka utoke. Mungu akishakwambia punguza vitu fulani, Mungu akishakwambia acha marafiki fulani, ujue kuna hatua anataka msogee. Hakujaribu ili ushindwe. Mungu hamfanyi mtu majaribio ili ashindwe. Akishasema acha rafiki huyu, anataka uende kwenye ulingo mwingine. Amina. Amina. Kuna siku utakuwa kwenye uwepo wa Mungu na mtaomba sana. Mkitoka pale, kitu cha kwanza Mungu anasema, anakwambia rafiki fulani mwisho, mpenzi fulani mwisho. Amina. Fulani anakupotezea muda. Amina. Lakini kuna watu katikati yetu bado wako katika ile realm inaitwa time wasting realm, ulingo wa kupoteza muda, kwa sababu wameikataa sauti ya Mungu. Mungu ameshaongea na viashiria zaidi ya vitatu kwamba unayeambatana naye sio mtu sahihi, unayeambatana naye na kupotezea muda. Lakini kwa kutokuwa na roho ya utii, watu wengi wameendelea kumwomba Mungu majibu ambayo alishayajibu. Amina. Anasema imani ni chanzo chake ni kusikia. Kama unasikia na hautii, acha kabisa kusikia, maana unavyozidi kumtii Mungu ndio anazidi kukusikilizisha.
Amina. Mungu anapomjaza mtu Roho Mtakatifu mara ya kwanza, usifikiri shetani anakaa mbali, na mara zote shetani anazoongea usifikiri yuko ndani. Kuna watu wamekuwa katika kifungo cha kujidanganya kwa sababu shetani amewhisper, basi wanahisi always yuko ndani. No. Kwenye bustani ya Eden ya kuwhisper from inside. Amina. Nasema kutoka kwenye bustani ya Eden hakuongelea ndani, mtu wa Mungu aliongelea bustanini. Alikuwa amekaa pale aka question neno la Mungu, akaambia Mungu amekwambiaje? Amekwambia kwamba eti ukila hili tunda utakuwa na ujuzi wa mema na mabaya. No, nisikilize, Adam na Hawa kuna kitu walikiona kwa Mungu ambacho wao hawakuwa nacho. Ni kweli walikuwa wanagilika utukufu, ndivyo neno linatuambia. Walikuwa wanawaka na wenyewe, walikuwa na utukufu sana, lakini Mungu alikuwa amezidi nini? Biblia inasema ilikuwa kila adhuhuri alikuwa anashuka chini, maana yake kuna muda alikuwa anaondoka juu. Kwa hivyo kuna kitu walikitamani kwake ambacho yeye Adam na Hawa hawakuwa nacho. Sasa shetani aliwhisper from outside, aliongea kutokea nje. Sio kila pepo anayekuongelesha yuko ndani. Unapojazwa Roho Mtakatifu unapoanza kusikia sauti tatu, haimaanishi zote zinaongea ndani. Kuna mtu anajiquestion, mtumishi, kama nimejaa Roho Mtakatifu, kwa nini kuna sauti inaniambia iba? Kwa nini kuna muda nataka kusoma neno, kuna sauti inaniambia acha? Nisikilize, kuna conscious inaitwa anti-adult conscious. Hiyo ni conscious ya mtu mzuri ambayo yamkini unayo wewe. Lux conscious ni conscious ya muuaji. Sasa watakatifu wana anti-adult conscious ambayo mara nyingi inakuongelesha ikutukuze ama ikupunguzie maumivu fulani. Ndio maana ukiamka asubuhi ukiwa umepanga kufunga, kuna sauti inakwambia funga, kuna sauti inakwambia kunywa tu chai, alafu kuna sauti inakwambia hata usipofunga leo bado neema ipo, utafunga kesho. Nisikilize, yule anayekwambia funga anaitwa Holy Spirit. Anayekwambia kunywa tu chai ni kwa sababu ya Kanani. Ni wewe wewe. Amina. Huyo ndo wewe sasa. Alafu yule anayekwambia always kuna nafasi nyingine ni kwa sababu anajua muda wako uko limited. That is the devil. Sio mara zote akiongea yuko ndani, anaweza kuwa nyuma, anaweza kuwa sikioni. Amina. Utii utakufanya ujue ni position gani umesimama katika ulimwengu wa roho. Utii utakufanya ujue ni hatua gani utafika katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa na mzee kiongozi, tumekuja kwenye ujenzi hapa. Kuna mambo yalitokea njiani nikaambia lazima nishuhudie. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lilipokuwa Sinza, nishuhudie. Mzee kiongozi nishuhudie. Ni ushuhuda mdogo tu, ndio maana akacheka. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tuna kanisa Sinza, kuna njia tulikuwa tunapita ya Shekilango. Kuna kitu nilikuwa napenda kukinunua sana, chakula, kila nikiwa narudi nyumbani. Sasa kanisa lilipokuwa hapa likawa linatulazimisha kupita njia ya Goba. Kwa hiyo tupite tena Sinza, sijui maduka ya huko. Asubuhi jana wakati naamka, Roho Mtakatifu akaniambia soma neno. Aliponiambia soma neno, akanichagulia na sura ya kusoma. Nilipoitii ile sauti, wakati naliangalia neno, nikaiona njia ya Goba tunayopita na duka ambalo nikisimama nitapata kile nitakachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa saa 1, saa 2, saa 3 asubuhi. Basi baada ya hapo tukapitiana na mzee kiongozi, akanifuata napokaa, tukaondoka. Tulipofika kwenye ile duka akaona nasimama pasipo kumwambia. Nilipoingia straight nikakikuta nachokitaka kama nilivyoona kwenye maono. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, kama hautashukuru kwa jicho hili linaloona kimwili, hautaonyeshwa kwa jicho la rohoni. Kama hautashukuru kwa ajili ya kukaa, kama hautashukuru kwa kuwa unaweza kugeuka, kama hautashukuru kwa kuwa unaweza kupumua, siku Mungu atakayofanya makubwa hautashukuru. Ndio maana madhabahu yetu tunaita shuhuda, wanatoka watu wawili. Haimaanishi Mungu ametendea watu wawili, lakini wengi hawashukuru kwa vidogo. Kama hautakuwa mtii kushukuru kwa kuwa umeweza kukaa, hautashukuru siku kitakapotokea kikubwa. Utii wa vitu vidogo unafanya vitu vingine ambavyo vinaonekana vidogo kwa ukubwa. Kwangu mimi kilikuwa kitu kikubwa sana kupata sehemu ya kununua kitu ninachokipenda, na nikaona kama Mungu yupo concerned na kitafunwa, yuko concerned na future yangu. If he can make a way, if he can make you, he can make a way. Amina. Mungu tumemwita tu sasa hivi way maker, way maker, way maker, na yeye amekasirika, ameacha kutengeneza hizo njia kwa sababu ameshangaa, you are calling me way maker while I am your maker. Call me your maker, your maker. Iambie spirit yako, my spirit worship your maker. Lakini kwa kuwa kila siku way maker, way maker, way maker, ndio maana naye amekaa kimya.
Nasema every great personality unayemwona ana great habit. Ndio maana kuna tajiri anahojiwa, anaambiwa ratiba yako ikoje? Anasema saa 10 asubuhi mpaka saa 11 napitia email zote. Saa 11 kamili mpaka saa 12 napitia CCTV kamera zote. Una CCTV kamera ngapi? Anasema na CCTV sina nyingi. Kwenye biashara zangu zote ziko 280. Kwa hiyo zinapita video haraka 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 ili aone watu wanavyofanya hapo kwenye ofisi yake. Tunafikiri ana enjoy ile pesa, lakini kumbuka enjoyance kubwa usingizi, yeye hailali. Yeye anapambana sana ajue pesa yake inavyotembea. Hamjawahi kusikia kwenye interview watu wa Mungu? Anasema anaamka saa 10, saa 10 mpaka 11 anapitia hichi, 11 mpaka 12 anapitia hichi. Akitoka hapo anaingia kazini anafanya gym kidogo, akitoka anafanya. Every great personality has a great habit. Anza kutengeneza tabia ambayo ni great, ndio itazaa greatness ndani yako. Utii ni tabia great. Amina. Nasema utii ni tabia kuu. Ngoja nikwambie kitu. Maisha ya Musa yalikuwa yanamtabiri sana Yesu. Musa aliposimamisha nyoka wa shaba wakati wana wa Israeli wamemwasi Mungu, Mungu akaleta nyoka wakali sana jangwani, wakawa wanawagonga sana wana wa Israeli. Yule nyoka wa shaba alikuwa anaahirisha the healing spirit, alikuwa anamwazimisha Yesu. Ndio maana kwenye Agano Jipya anasema kama nyoka wa shaba alivyoinuliwa na Musa, ndivyo mwana wa Adamu atakavyoinuliwa pia kwenye mti. Mmenielewa? Mmeelewa mtu wa Mungu? Sasa Musa huyo huyo aliambiwa na Mungu, piga mwamba mara moja. Nataka nikwambie ujue sehemu gani ulikufa kiroho, kama ulikufa sasa. Musa kwa kuwa mambo mengi alikuwa anamtabiri Yesu, aliambiwa piga mwamba mara moja utatoka maji. Biologically naamini hivi, kama kuna biologist utatusaisha. Mwanadamu mtu mzima ana damu lita 4 mpaka 5, mtu mzima. Kwa hiyo Yesu kupanda msalabani kwa masaa zaidi ya 10 ya kupigwa, alikuwa ameshavuja, ilikuwa inaisha. Sasa aliposimamishwa msalabani hivi, damu ya mwisho kabisa ikawa inatoka kwenye miguu. Kwa hiyo aliishiwa damu, iliisha kabisa. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Damu yote ilikuwa imeisha ndani yake. Kwa sababu gani? Ilibidi ivuje yote itakase ulimwengu. Kwa hiyo alipokuwa msalabani damu ikaisha, akachomwa kwenye ubavu akatoka maji. Kutoka maji haimaanishi kila mtu akichomwa ubavuni atatoka maji. Ni kwa sababu there was no blood. Sasa damu iliyobaki ikatoka ni maji. Amina. Sasa Musa miaka ile alipoambiwa na Mungu piga mwamba mara moja ikatoka maji, Mungu alikuwa anautabiri unabii wa Yesu kupigwa ubavuni mara moja. Musa akapiga mwamba mara mbili, nini kilitokea? Mungu akamwambia nchi ni ile pale utaiona, lakini kuingia hutaingia. Kuna watu wameishia kilele cha Pisga. Kilele cha Pisga ni kipi? Kama Kilimanjaro ilivyokuwa ina Kibo na Mawenzi, Sinai ina Pisga na Horebu. Amri 10 za Mungu alipewa akiwa Horebu. Alipokuwa Pisga, Mungu alimshika kwa upendo, akamwambia Musa, mwanangu nakupenda, nchi ile pale. Biblia inasema Mungu akamuua Musa. Alimuua kwa sababu gani? Failure of the prophecy through obedience. Nanieleweka? Nasema kushindikana kwa unabii kwa sababu ya kutokutii. Kuna watu Mungu ameshawaonyesha promised land ile pale, lakini kuingia hautaingia kwa sababu ya utii. Kama bado upo Pisga na tabia zako za kutokutii, achilia leo kwa jina la Yesu. Nasema kama bado uko Pisga, mtu wa Mungu, na unashindwa kumtii Mungu, kila akisema neno unasema God forbid, mimi nitafanya baadaye. Mungu, hichi ni kigumu, nikwambie, watu wengi wanaomuomba Mungu majibu alishawajibu wengi sana. Tunaposema Mungu ni mjibu maombi, kuna watu wameshawajibu humu katikati yetu, mmeshajibiwa, lakini ni kwa sababu ya kutokutii unahisi Mungu bado hajajibu. Waebrania 11:3. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 3.
Nayo inasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Hiyo ni Waebrania 11:3.
Ndiyo.
Nisomee mstari mwingine wa 4.
Mstari wa 4 inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Habili, labda nikwambie, Agano la Kale wakati hapakuwa na Roho Mtakatifu, Watakatifu walikuwa wanaongozwa na dhamira, sawa? Dhamira ya Habili ilikuwa inamwambia asimwibie Mungu sadaka, ndio maana yake. Kwa hiyo alikuwa akipata 10% ya kila anachokipata anatoa kwa Mungu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu hakuwepo, lakini dhamiri ilikuwa inamshuhudia obey na akawa anatii. Kwa sababu hiyo Biblia inasema yeye ni mtu mwema kwa sababu ya utii. Alitoa kwa imani, lakini imani haikutosha kama hauna utii. Najua mtu wa Mungu una imani, ndio maana umekuja kanisani, lakini utii unatakiwa sana. Wacha nikupe siri, mtu wa Mungu, lisaa la kwanza la siku lina maana kubwa sana, lakini mara nyingi umekuwa macho kwenye hilo lisaa na kuna vitu umefanya ambavyo havina maana. Biologically ama psychologically inasemekana kuanzia saa 5 kamili usiku mpaka saa 6 saa 7 mtu yoyote aliyo macho hafanyi kitu cha maana, na wewe ni shahidi. Amina. Nasema hivi psychologically, kuanzia saa 5 kamili mpaka saa 7 watu wengi waliopo macho hicho kipindi hawafanyi vitu vya maana. Sasa lisaa linapoanza, kuna vitu vingine vipo kwenye Biblia, kuna vingine ni revelation. Kwa hiyo revelation nitaisema kwa sababu madhabahu hii ni ya ufunuo, ni madhabahu ya kinabii na wewe unaelewa. Kwa hiyo nasema saa 6 kamili inapotimia ya taifa lolote, shetani anainuka kwenye kiti chake cha enzi kulaani dunia. Kama ulikuwa hujui. Saa 6 kamili ya siku yoyote ikiamka, anatamka, wewe mwenye mimba, hiyo mimba itatoka. Wewe na hayo mahusiano umelaaniwa. Wewe na huyo mume wako hamtafika mbali. Wewe kijana mzuri utapotelea mbali. Umelaaniwa, umelaaniwa, umelaaniwa. Akiwa anafanya hivyo saa 6 kamili, watu ambao wana nguvu za Mungu, wanajua siri za Mungu, wanasimama kuitabiria siku mambo mazuri. Nisikilize, kuna vitu vinaharibika kwenye siku kwa sababu malango yalikukuta hufanyi kitu cha maana au umelala. Na wakati umelala shetani alikuwa analaani. Nikwambie, kinywa cha shetani kubariki kwake ni kulaani. Kwa hiyo kila saa 6 lazima ainuke aitabirie dunia laana. Na zile laana, ingawa yeye yupo katika vifungo, kwa sababu ya nguvu ya uhai alionayo kupitia watu wanaokufa, anaratibu mabaya. Saa 6 usiku jitahidi mtu wa Mungu, hata kwa sekunde 3, hata kwa dakika 1, hata kwa dakika 9, basi kama umelishindwa lisaa, kaa katika ule muda uanze kutamka kwamba ninaitamkia hii siku itakuwa ya tofauti, ninatamkia haya masaa yatabadilika. Wale watu wananikwaza ofisini kesho, ninatamka kuanzia sasa watakuwa tofauti. Kuna fulani kila nikimuomba hela, wakati kabisa yeye ndio mume wangu, lakini tunageuka maadui kwa sababu hiyo. Ninatamka kuanzia sasa hatutakuwa maadui, ninambadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Ukianza kuongea hivyo saa 6, siku inabadilika. Watakatifu, kama unalala masaa 8 ushtuki hata kidogo, kwa nini jini asikuvue sidiria? Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kugundua mtu wa Mungu kwamba mara nyingi sana umekutana na baya ulipopita zizi, ukaamka ukakuta umelowana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kuitabiria siku mema. Sikutamani kulisema hili lakini nimelisema. Lisaa la 6 la Los Angeles kule ndio mara ya kwanza yeye kusimama kuratibu hivyo baada ya kunywa damu ya watu 54 kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ushushe pumzi hapo. Uharibifu mkubwa eh? Si ni uharibifu mkubwa sana? Watu 54 kila lini? Kila siku. Ni uharibifu mkubwa sana. Kwa kutii kwako utabadilisha kesho ya familia yako. Nasema kwa kuwa umelisikia hili na umelipokea na utaanza kubadilisha vitu kwenye familia yako. Usisubiri mpaka tumwalike mchawi ahubiri hapa. Sitaalika mchawi ahubiri. Amina. Nasema nitakuwa nachukua revelation kwenyewe Mungu anaponiambia na waambia watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na alikuwa anaongea anasema hakikisha watu wanatumia muda mwingi kwenye status. Vitu vidogo sana. Hakikisha watu wanahisi kuacha hapa kwa ukubwa sana wazi. Nasema ukweli jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Wahakikishe achieni roho za kuwafanya watu wahisi kupaacha hapa wazi sana ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nikaonyeshwa mdada amepaacha hapa wazi sana, yuko comfortable, anaongea na mtu wa heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Ndicho nilichokiona kwenye kikao. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisheni watu wanahisi mavazi fulani ni sawa. Hakikisheni watoto wanacheza sana game. Hakikisheni watu wazima wanafuatilia sana mpira. Lucifer alikuwa anaongea, namsikia, anaweza kukueleza mpaka anavyofanana. Alikuwa anasema hakikisheni, hakikisheni, hakikisheni. Ambao mlikuwepo kwenye grupu toka miaka miwili iliyopita, mwaka mmoja nilituma ujumbe. Nikasema I saw a meeting in hell. Nimemwona Lucifer akisema hakikisha, hakikisha. Watu wanapuzia vitu vidogo. Mtoto wako anapenda sana simu na wewe unahisi ni kawaida.
Mtoto wako hawezi kukanywa na watu wengine na wewe unahisi ni kawaida. Mtoto wako apigwi na wewe unahisi ni kitu cha kawaida. Wewe ufoki juu ya huyo mtoto, anaangalia katuni zinatisha, anaangalia vitu vichafu. Ukiweka Christian movies anakuwa bored, akiangalia Christian cartoon anakuwa bored, akiangalia mashetani anavyotembea bila miguu anahisi ni sawa. Wewe mwenyewe unatumia muda mwingi kwenye simu, you think it is okay, you are building a time bomb. Unajenga bomu la dakika, linatiki, kuna siku litakujibu jibu ambalo hujawahi kulisikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa linapoa kwa sababu gani? Hamtaki kuambiwa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tutaendelea kuomba, tutakuwa tunafunuliwa funuo za huko chini, tunakuja kuambia watakatifu, ili unapoomba ukawe mtu wa tofauti. Immortal being ni mtu ambaye hana mwisho, ambaye yuko ndani yako. Wewe hauna mwisho, ndio maana shetani anajua akikupata you will burn forever, na Mungu anasema akikupata you will burn forever. Sasa ni wewe uchague utaburn forever wapi? I want to burn forever in heaven in Jesus name. We will burn forever in heaven in Jesus name. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Danieli 6:1 mpaka 4. Danieli 6:1 mpaka 4.
Danieli 6 mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme wakuu 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili wakuu hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo akapata sifa kuliko wakubwa na watawala, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na viongozi wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tunaendelea na somo la utii. Nitainareti hii habari. Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme Suleiman alipojenga hekalu la Yerusalemu, alifanya agano, akasema mtu yeyote akiwa duniani kokote akaona amefanya dhambi, kama ni wa uzao wa kwetu Israeli, atakapogeuka akaangalia uzao wa Yerusalemu, Mungu atamsamehe na Mungu atamsikia. Sasa Danieli anakuja miaka mingi baadaye. Anapokuja anapata kazi Babeli, yani Iraki. Iraki ukienda kuangalia imepakana na Israel. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akiwa katika kazi anachagua kumtii Mungu wake. Anachagua kuto kumtii Mungu wa yule mfalme Dario. Mind you, mfalme Dario na wafalme waliopita walimpa jina Danieli. Jina alilopewa lilikuwa la moja ya miungu ya kule, Belshaza. Jina Belteshaza lilikuwa linamaanisha moja ya miungu ya kule. Ingawa walikuwa wamempa jina lingine, lakini utii wake ulikuwa kwa Mungu wake. Naongea na wafanyakazi. Bwana Yesu apewe sifa. Wafanyakazi sikilizeni, mnapoanza kumtii Mungu vibali vinabadilika, vinakuwa vikubwa. Vibali vikibadilika, shetani anachokifanya ni kusababisha wewe uone kwamba hauna kibali. Watu wanaanza kulay false allegation, watu wanaanza kukuchukia, watu wanaanza kutupa mashtaka yasiyo kweli juu yako, basi tu ili uhisi kwamba kumbe effort unazozifanya ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Daniel wakaanza kumtafutia kosa, lakini Biblia inasema hawakuona kosa, hawakuona kasoro, kwa sababu alikuwa mwaminifu. Maana yake alikuwa mtii kwa Mungu wake. Daniel alikuwa haonekani kwenye rushwa, haonekani kwenye gongo, haonekani kilabuni, haonekani kutukana, haonekani kuchukia, haonekani kupaniki. Wakasema tusipomtafuta kwa Mungu wake hatutampata. Nini kilitokea? Walipomtafuta kwa Mungu wake, kwa sababu alikuwa mtii, akaendelea kuangalia Yerusalemu na kuomba. Biblia inasema mfalme akasema mtu yoyote mwezi mzima asimwombe Mungu wake wote, amwombe Mungu wa mfalme. Yaani kila mtu afanye ibada kwa Dagoni. Kama Dagoni ameelekea huku na Yerusalemu pameelekea huku, na wewe una agano la kwenu kwamba lazima uombe kuelekea Yerusalemu, acha kwa mwezi mzima muangalie Dagoni wakati unaomba. Daniel akasema nitakufa lakini sitaacha kutii. Mungu akamtoa kwenye tundu la simba. Nasema Mungu, kuna watu anawaacha kwenye tundu la simba wanararuliwa kwa sababu hawakutii. Hakuna sababu ya kukuokoa Kama hauna utukufu ambao Mungu ataderive na kule kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka waokoe watu, anataka abadilishe historia za watu, lakini anajua hata akibadilisha leo utakuwa kama wale wana wa Israeli jangwani, utaendelea kumwacha. Mungu anataka aderive utukufu kwenye mambo anayokufanyia. Niwaambie watu wa Mungu, Yesu hatarudi mpaka mwili wa Kristo utukuke duniani. Yesu hatarudi mpaka matajiri na vitu vinavyotamaniwa huko nje. Nenda kasome Hagai 2:6, soma 7, soma 8. Anasema nami nitavitikisa vinavyopendwa huko nje. Nitaleta wale wanaotamaniwa huko nje. Nitaleta characters ambao ukiwaangalia unasema wow, hata huyu ameokoka, hata huyu ni mchungaji, hata hili gari linaweza kupakiwa kanisani, hata hichi kinaweza kuwepo kanisani. We will decorate this church with silver and gold. Nasema outside we will pack silver and gold. Kwenye mili yetu tutawea silver and gold. Maana anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Yesu anataka utukufu, hataki jengo. Amina. Sasa usiache kuendelea kujenga. Amina. Usiache kuendelea kujenga. Lakini Yesu hataki jengo, anataka utukufu. Ndio maana kabla ya kutupa jengo alitupa kwanza utukufu. Na anasema utukufu wangu sitashare na mwanadamu. Amina. Siri ya kutunza utukufu wa Mungu ni kutokushare na mwanadamu. Kila utakapotii, Mungu anaongeza kitu kwenye utukufu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. The Lord is good all the times. Danieli 6:5 mpaka 9. Tunakaribia kumaliza.
Watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na viongozi wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na wasimamizi na viongozi na washauri na watawala wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa basi, ee mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo hapo nenda Yakobo 4:7 mpaka 8. Yakobo 4:7 mpaka 8.
Yakobo 4 mstari wa 7 mpaka 8 inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Na 8.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Watu wa Mungu, kipindi hichi cha mwisho Mungu anataka kwa kupitia utii utakuwa automatically unampinga shetani. Ukianza kumtii Mungu hautatafuta formula za kumpinga shetani. Mungu alipotaka dunia iokolewe, dunia ikombolewe. Mungu akitaka rafiki yako aokoke, akitaka rafiki yako abadilike, akitaka familia ikomboke, anatafuta mtu ambaye hajaqualify, anamfanya mtii. Huyo mtu ndio wewe. Ndio maana leo upo mahali hapa kwa sababu Mungu anataka kupitisha nguvu fulani kwa watu wa aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kaa uangalie madhaifu uliyokuwa nayo kabla hujaja kwenye hii madhabahu. Kaa uangalie changamoto ulizokuwa nazo kabla hujaja kwenye hii sehemu, ama kumjua Mungu kwa viwango vingine. Ukumbuke kuna watu wa aina hiyo makundi maelfu. Amina. Kama ulikuwa unavuta bangi huko mahali hapa, kama ulikuwa mwizi huko mahali hapa, kumbuka kuna watu makundi maelfu wa hiyo aina, na Mungu amemtafuta mmoja sasa, amemweka mbele na anamfanyia pruning, anamkata matawi, anamkata tabia za asili. Ndio maana zamani ulikuwa unaweza kususa kirahisi, lakini leo tawi la kususa limekatwa. Umekuwa na endurance, unashangaa mbona siku hizi navumilia kiasi hichi? Kwa sababu Mungu anataka kuqualify. Mungu alipotaka dunia iingiliwe na Utii alimleta Yesu akatii mpaka mauti. Hakuna mtu aliwahi kutii kiwango cha Yesu mpaka leo, ni Yesu peke yake amemfanya mtii wa aina ya mwisho kabisa, ili kila watakaojaribu kutii wakafike kiwango kile ambacho anakitaka. Likazunguka kanisa zima, watu wanabubujika, oh baba, oh baba, wanalirukia, likawakosa wote, likarudi kwake. Mchungaji akakimbia, akasema kazi bado. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, msiwe hivyo watu wa Mungu. Mungu akikuita nyumbani nenda. Bwana Yesu asifiwe. Umesema amina rafiki yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji akasema yeye bado majukumu ni makubwa, hawezi kuondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtakatifu. Ukiwekewa standard kubwa ni kwa sababu Mungu anaamini unaiweza. Amina. Ukiwekewa majaribu hayo uliowekewa ni kwa sababu Mungu alishayapima majaribu kabla ya kwako wewe, akajua yanaweza kuwa na uzito kama kwako na utaqualify. Kama ulikuwa huko mahali hapo ulikuwa mtu wa starehe sana, ulikuwa unatoka sana na unajua kabisa baada ya kutoka vile kinachofuata ni huzuni. Isaya 50:11 inasema mtayapata haya kwa mkono wangu, mtalala kwa huzuni. Wengi mnajua kabisa usiku ulienda kuwasha mwenge, usiku ulienda kwenye hichi, usiku ulienda hivi, lakini asubuhi unajua kabisa ile furaha ni pretendence. Leo ndio uhalisia, umerudi na huzuni, umekuwa na hangover, kichwa kinauma, umejuta mambo uliyofanya. Watu ambao wanapitia unayopitia uliopitia wewe wapo mpaka leo. Mungu anacheleweshwa na utii, hacheleweshwi na kitu kingine. Utakapokuwa mtii right now, right this moment, anaweza kukusaidia ukabadilika. Roho Mtakatifu aliniambia kitu cha ajabu na mimi nakushirikisha. Aliniambia ukiweza kukaa siku moja bila kuzini, unaweza kukaa bila kuzini siku zote. The fact that umeweza kukaa bila kuzini siku moja, unaweza. Sasa kuna mtakatifu akishaanguka pale, anajua ndio imeisha. Analia, unaimba nyimbo kwa ni wewe tu. Pole mtu wa Mungu, achana na hiyo, ni wewe tu. Revelation ndio inafanya ushinde aina fulani ya dhambi. If you can stay for 24 hours, you can wait until marriage. Nasema you can wait until the time of God in Jesus name. Nenda kangoje muda wa Mungu. Umeyaweza masaa 24, unaweza miezi 12. Unaweza kungoja mpaka Mungu atakaposema. Kuna system Mungu ameutengenezea mwili wako. Kila unapogundua kitu kipya, kuna kitu kinaongezeka ndani yako. Usijilegeze kwa sababu eti kila wengine wanashindwa. Hatutashindwa kama wengine. Tutasimama madhabahuni kukemea namna gani kama wote tutashindwa kama wengine? Lazima wawepo watakaoweza. Lazima uwepo wewe utakayeweza. Lazima uwepo wewe utakaye qualify. Utakapo qualify utamdisqualify muovu. Amina. Amina. Utadisqualify kazi ya shetani kwa confidence ya Mungu iliyo ndani yako. Hauwezi ukakemea kitu unachokiembrace. Kama una embrace dhambi hautaikemea. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Unapokuwa na utii unakuwa una kanuni za kimungu za kumpinga automatically. Usipigane na shetani Januari mpaka Disemba. Hii sio madhabahu ya kupigana na shetani Januari mpaka Disemba. Mungu amenituma kutengeneza spirit bearers. Very soon utashangaa watu wakati wa neno wanagaragara chini, wengine wanaingia chini ya viti, wakati wa worship watu wako chini. You must learn through the wrong people kwanza, then God will bring you the right ones and you learn how to live with them. Sasa hizi kwenye maisha ya watu wengi wako watu wasio sahihi, wakishaondoka watakuja watu walio sahihi. Wala usiwaze. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna watu ambao sio sahihi wapo. Haleluya. Wakishaondoka Mungu atakuletea watu sahihi. Mungu atatuletea watu sahihi. Mungu ataijaza madhabahu yetu mpaka kwenye kingo na kingo zitavunjika kwa jina la Yesu. We are being tested, we are being prepared for a greater glory. Nenda kamuulize Mungu, alafu atakwambia ni nini anaenda kufanya YADAH. Anaenda kufanya mambo makubwa, lakini anataka utii. Mungu anataka tukashikane kama mwili wa Kristo, tukainuane kama mwili wa Kristo, tukafanye vitu vikubwa kama mwili wa Kristo. Usipate upako wako wa kuja ukautumia kuondoka, utapotea.
Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Amina. Sema ndani yako, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Simama mtu wa Mungu tunapokwenda kuomba. Tunapokwenda kuomba, angusha kila ngome. Utii. Najua roho ya utii ipo ndani yangu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Siku zote wako wengi bado mpo, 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 roho za kinabii mpo, wenye powerful mantle, watumishi wa Mungu wenye moto, watumishi wenye moto. Ulikuwa hujajijua mpaka leo. Biblia inasema nina mtoto Yesu, sina ndoa, itakuwaje na